Watu 9 wamefariki dunia na wengine 18 kujeruhiwa baada ya basi lenye nambari za usajili T896 DHK aina ya Yutong walilokuwa wakisafiria kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa kuelekea Mbarali mkoani Mbeya kuacha njia na kupinduka katika kijiji cha Itambo wilaya ya Mbarali barabara kuu ya Njombe Mbeya. Kamanda wa polisi wa mkoa CACP Benjamin Kuzaga amesema wanamshikilia dereva wa basi hilo ndugu Alfred Baharia Mwidunda anayeendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Misheni Chimala huku akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Kamanda wa polisi wa mkoa CACP Benjamin Kuzaga ameeleza pia chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa basi hilo baada ya kushindwa kulimudu kwenye kona kali na kusababisha kuacha barabara. Nikiripoti habari hii, mimi ni Musa Bigambo.
Ni kwamba mnamo tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2024 majira ya saa 1:10 huko katika kijiji cha Itamboleo, kata ya Chimala, tarafa ya Chimala, wilaya ya Mbarali katika mkoa wetu wa Mbeya, kwenye barabara ya Mbeya kuelekea Njombe, gari lenye usajili namba T896 DHK aina ya Yutong basi mali ya kampuni ya Shanline iliyokuwa inafanya safari yake kutokea Sumbawanga mkoa wa Rukwa kuelekea Ubaruku katika wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya, iliyokuwa ikiendeshwa na dereva anayeitwa Alfred Baharia Mwindunda mwenye umri wa miaka 50 mkazi wa Ubaruku. Gari hili iliacha njia kisha kugonga gema na kusababisha vifo pamoja na majeruhi. Vifo vilivyotokea katika ajali hiyo ni watu 9, kati yao ni wanaume 6 na wanawake 3, na kati ya hao wanaume kuna watoto wawili wadogo wenye umri wa miaka kati ya 6 mpaka 7. Aidha, katika ajali hiyo jumla ya watu 18 walijeruhiwa, na kati yao wanaume ni 5, wanawake ni 13 na watoto wawili wa kike na wa kiume. Na kati ya majeruhi hao majeruhi 7.